Leo tupate stori moja. Kuna watu walijenga kanisa kubwa sana, walijenga mlimani, lakini baada ya kujenga walisahau taa. Sasa ilipofika usiku, kulikuwa kuna misa ya usiku. Sasa wakasema, "Hey, mbona tumesahau taa?" Sasa kilichofanyika ilikuwa kila mtu lazima aje na ile taa yake ya chemli. Nakumbuka zile taa za chemli za zamani zile. Kwa hiyo kila mtu akaambiwa alete taa yake, aje na taa yake. Kwa hiyo watu wakaja na taa zao. Kadri watu walivyokuwa wanaongezeka ndivyo mwanga ulikuwa unakuwa mkali na mzuri, kanisa linaonekana vizuri kweli. Sasa watu waliokuwa mbali walikuwa wanatazama ni kitu gani kile pale juu ya mlima, ile kanisa mbona linawaka, yani wanaona kama sijui utukufu wa Mungu fulani umeshuka hivi yani. Likapendeza sana, hata watu ambao walikuwa mbali wakavutiwa, wakaja kuangalia. Sasa hebu jaribu kuwashumu wale ambao hawakuja na taa, manake hawakuchangia mwanga kule ndani. Sasa huu mfano unatufundishe kwamba mambo mengi mazuri yanayoonekana kwa nje kunahitaji majitoleo, kunahitaji watu wa kujinyima. Kila mtu abebe taa yake jamani. Pale mahali ambapo mnaamua kufanya jambo pamoja, iwe ni jumuiya, iwe ni kanisani, michango tutoe. Acha kutegea wenzako, lete taa yako na wewe changia mwanga kwenye kanisa, ili watu hata wakiwa mbali waone. Acha uvivu vivu, acha kukaa kwenye nyuma ya migongo ya watu. Wale ambao hampendi kutoa, jamani, toeni, kanisa la Mungu limeremete. Kila mtu alete taa yake, achangie mwanga ndani ya kanisa ili liweze kung'aa, hata watu wakiwa mbali, wale ambao wamevunjika mioyo waweze kuja kumtukuza Mungu na kupata baraka. Na wewe pia unapata baraka. Nakutakia siku njema, Mungu akutunze.